إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، إنه لقد فاز المتقون. أيها المؤمنون، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amara ibadahu almu'minina bilmuhafadhati ala sunnah. Allah amewaamrisha waja wake waumini kuzilinda na kuzichunga sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaposema sunna, tunazungumzia mwenendo mzima wa maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana hiyo, Allah amewaagiza waumini waishi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wad'awati ilaiha, bali Allah jalla wa ala amewaagiza waumini kufundishana na kulinganiana katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na akahimiza Allah tabaraka wa taala kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala la Muislamu kufuata mwenendo wa mtume, kuzifuata sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam si jambo la khiari, ni agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale aliyokuleteeni mtume, aliyokufundisheni mtume, fakhudhuhu, yachukueni, ni amri, na yale aliyokukatazeni yaacheni. Kwa hiyo Allah anatutaka tuishi katika mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam na tujiweke mbali na yale aliyoyakataza mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kumekuwa na maneno ambayo ni mashuhuri katika ndimi za Waislamu wanapoambiwa sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, basi unaweza ukasikia Muislamu anasema hii ni sunna tu, hii si ni sunna. Sasa Allah anaagiza kwamba aliyokuleteeni mtume yachukueni. Anayetuagiza tuyachukue ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyokukatazeni yaacheni. Vipi itakuwa sunna ni jambo la khiari?
Tunapoizungumza sunna ni mwenendo, ni maisha mazima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu muumini hana khiari katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, bali Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha kufaulu kwa Muislamu na kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, amekufungamanisha Allah katika kumfuata Mtume. Wewe Muislamu, kama unataka ufaulu katika maisha yako, kama unataka kupendwa na Allah, wa kulluna yarju dhalik, na sisi sote tunataraji na tunatamani kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo Allah tabaraka wa ta'ala amelifungamanisha na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana yake ndugu zangu katika iman, kamwe hayapatikani mapenzi ya Allah nje ya kumfuata Mtume, nje ya kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ikiwa kweli mnampenda Allah, na kila muumini akiulizwa atadai kumpenda Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana aya hii baadhi ya ahlul ilmi wakasema aya hii ni aya ya mtihani kwa wenye kudai kumpenda Allah tabaraka wa taala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mwampenda Allah, fattabi'uni, mfuateni Mtume sallallahu alayhi wasallam, yafateni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaeni mbali na yale aliyokataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huku ndiko kumpenda Allah. Na haya ndiyo maelekezo ya Allah tabaraka wa taala kwa wale wanaodai kumpenda Allah. Kipimo ni kiasi gani unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni, nifuateni, yani mfuateni Mtume. Mkifanya hivyo yuhibbukumullah, Allah naye atakupendeni na atakusameheni makosa yenu. Aya hizi ndugu zangu katika iman, na mfano wa hizi nyingi ndani ya Qur'an, inatuonyesha wazi kwamba kuzifuata sunna za Mtume, kuziishi sunna za Mtume na kuzitetea na kuzitangaza ni jambo la wajibu na sio khiari kwa kila mwenye kudai kwamba ni muumini anampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kama haitoshi katika swala la Muislamu kuzifuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunakuta Allah tabaraka wa taala tawaada bil adhabil alimi wal fitna liman khalafa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allah jalla wa ala ameahidi adhabu kali huko akhira, bali ameahidi kumtia mtu katika fitna na misukosuko katika dunia yake kwa kule kukhalifu sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Wachukue tahadhari wale wanaokwenda kinyume na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale wanaochagua kuishi nje ya mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wachukue tahadhari antusibahum fitna, wasije wakasibiwa na mitihani katika dunia yao. Ndugu yangu Muislamu, huenda matatizo na misukosuko mbalimbali inayokusibu wewe kama Muislamu ndani ya nafsi yako, ndani ya familia yako, katika shughuli zako, wajuaje pengine ni kwa sababu uko mbali na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema wachukue tahadhari wanaokhalifu sunna za Mtume, isije ikawasibu fitna, mitihani katika dunia, au yusibahum adhabun alim, au wakasibiwa na adhabu yenye kuumiza. Hii ni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika zama hizi ambazo kathura fihi aljahlu wa qalla alilmu wa kathura almuntasibina lililmi, zama ambazo elimu imekuwa ni ndogo, ujahili umechukua nafasi, lakini wale wenye kujinasibisha na ilmu, wale wenye kuweza kuisemea dini ya Allah pasina kuwa na ilmu wamekuwa ni wengi. Ndio zama ambazo Bid'a zimeenea kwa kiwango kikubwa sana. Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinakanyagwa wazi wazi. Ndugu zangu katika imani, wa minal bid'i almuntashira, na miongoni mwa bid'a na uzushi ulioenea katika safu za Waislamu kwa sababu ya kuziacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kutaka kuyasikiliza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kutanguliza hawa, matamanio ya nafsi. Miongoni mwa bid'a zilizoenea albid'atu rajabiyya, ni bid'a zinazopatikana ndani ya mwezi wa Rajab. Bilmunasaba, leo ni tarehe 3 ya mwezi wa Rajab. Katika mambo ambayo yamezushwa katika dini na hasa hasa bidhati katika mwezi huu wa Rajab, kwa sababu ya watu kuwa mbali na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljum'atu rajabiyya. Kuna Ijumaa maalum ya mwezi wa Rajab, nayo si nyingine ni Ijumaa hii ya kwanza ya mwezi wa Rajab. Watu wanaambiwa, na utaona message zikitembea katika mitandao ya kijamii wakihusiana na kusisitiza juu ya ibada ambazo ma anzala Allahu biha min sultan, Allah tabaraka wa taala hajateremsha dalili kwamba hizo ni katika ibada, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam hajafundisha ibada hizo, masahaba hawajazifanya, tabi'un hawakuzifanya, bali al-aimma, maimamu waongofu, hakuna hata mmoja anazitambua ibada hizo. Katika mambo yanazungumzwa kuhusiana na Ijumaa hii ya kwanza ni ibada ambayo ahlul ilmi wanasema bid'a hii imeingia katika umma baada al-mi'ati ar-rabi'a, baada ya miaka 400 ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dunia. Itakuwa ibada hiyo ambayo Mtume hakuijua, masahaba hawakuijua, tabi'un hawakuijua, alqurunul mufaddala lam yakun laha dhikrun fi ahdi haula. Ibada hii haikuwa na utajo kabisa katika zama za wema hawa. Waqad ruya fihi hadithun mawdhu'un. Katika kusisitiza ibada hii inatajwa hadithi ambayo ni hadithi maudhu', ni urongo amesingiziwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mimi nitakusomeeni matini yake ili mpate kujua. Pengine ukipokea message ya namna hiyo usichangie kueneza uzushi. Kama itakufikia basi ishie kwako, ifute, achana nayo. Inatajwa katika kusisitiza swala kwamba Ijumaa hii ya kwanza ya mwezi wa Rajab pana swala maalumu inaitwa swalatu raghaib. Yakapokewa maneno ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, nao ni uongo, sio katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla al-maghriba fi awwali lailatin min Rajab, yeyote atakayeswali swala ya magharibi katika usiku wa Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab, thumma salla ba'daha 20 rak'a, baada ya kuswali magharibi kisha akaswali rakaa 20, yaqra'u fi kulli rak'atin bifatihati alkitab wa surati al-ikhlas marra, kwamba akasoma katika hizo rakaa 20 Fatihatul Kitab ambayo ni surati al-Fatiha na surati al-Ikhlas mara moja, wa yusallimu fihinna 10 taslimat, akatoa salamu 10 katika swala yake. Atadruna ma thawabuhu? Eti Mtume anauliza, mnazijua thawabu kiasi gani atazipata mwenye kufanya hivi? Kisha akawaambia, fa inna ruhal amina Jibril, hakika roho muaminiwa Jibril, allamani dhalik, amenifundisha, amenifahamisha thawabu atakazozipata mtu mwenye kuswali swala hiyo. Masahaba walipoulizwa, Eti wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanajua. Kisha eti mtume akawaambia yahfadhuhu Allahu fi nafsihi, atakayeswali swala hiyo Allah atamhifadhi katika nafsi yake, na sio hivyo tu, wa ahlihi, na familia yake, wa malihi, na mali zake, wa waladihi, na watoto wake, wa ujira min adhabi alqabri, na atakingwa na adhabu za kabri, wajaza ala sirati kalbarq, atavuka katika sirat kama umeme, bighairi hisabin wala adhab, pasina kuwa na hesabu wala adhabu. Ukiyasikia mambo haya, ahadi hizi na malipo haya, nafsi itakuwa na hamu ya kufanya kheri. Lakini ibada, ndugu zangu katika iman, ni masala tawqifia. Ibada tunachukua kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale aliyokuleteeni Mtume yachukueni na aliyokukatazeni yawacheni. Ndugu zangu katika iman, lau kama sikuchelea wakati, ningelinukuu nikakutajieni akwali za wanawazuoni ambao wanaeleza kwamba hadithi hii ni uongo, ni bid'a, ni munkar, imezushwa, amesingiziwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume alayhi salatu wasalam ametahadharisha, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yeyote atakayenisingizia akanisingizia uongo maksud, ajiandalie makazi yake motoni. Ndugu zangu katika imani, hakuna swala inaitwa salatu raghaib hajaifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hakuwahi kuifanya, wala masahaba wala tabi'un wala karne zilizokuwa bora. Wanawazuoni wametahadharisha. Chukua tahadhari, usiwe ni miongoni mwa watu ambao wanaeneza uzushi wa kumsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati mwingine zinapita message na watu wanahamasishwa, isiishie kwako, watumie watu kadhaa, utapata malipo kadhaa. Chukua tahadhari ndugu zangu, masala ya dini yanahitaji elimu. Kama haufahamu uliza. Siku ya kiyama ndugu zangu katika iman, hatolipwa mtu kulingana na kwamba alifanya juhudi kubwa kiasi gani. Malipo yatategemea ulisibu sunna kiasi gani. Ndugu zangu katika iman, tuchukue tahadhari, simama katika sunna. Khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, muongozo uliokuwa bora ni muongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, mwezi wa Rajab ni mwezi wa saba katika kalenda ya Hijiria. Lakini mwezi wa Rajab ni mmoja katika miezi minne mitukufu ambayo Allah tabaraka wa taala ameitukuza, na Allah tabaraka wa taala anachagua atakavyo, anatukuza atakavyo, anapenda atakavyo Allah tabaraka wa taala. Katika miezi 12 aliyoitaja Allah katika Qur'ani, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Katika hii miezi 12 Allah amechagua miezi minne akaifanya ni mitukufu, kisha akatupa angalizo, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ukitaka kuuliza kama Muislamu, nafanya nini katika miezi hii mitukufu? Ni mambo gani nifanye katika miezi hii mitukufu? Tunasema zingatia kwanza agizo la Allah, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kubwa unalotakiwa kufanya ni kujiweka mbali na muharramat. Jiweke mbali na yale aliyokukataza Allah. Simama katika kutekeleza faraizi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna iliyokuwa bora. Ndugu zangu katika iman, hakuna ibada maalum ya mwezi mtukufu wa Rajab. Hakuna ibada maalum, hakuna funga maalum, hakuna sadaka maalum, Hakuna swala maalum kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Rajab. Ibada ni zile zile, lakini tunasema mwezi wa Rajab ni maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo yatakikana kwa Muislamu kujiweka karibu na Allah tabaraka wa taala, kuanza sasa hivi kukagua mahusiano yake na Allah tabaraka wa taala yako vipi. Kama ulikuwa ni mtu unaswali lakini swala za jamaa hazina nafasi kwako, anza sasa kuizoesha nafsi yako kuswali swala za jamaa. Kama ulikuwa mbali na kitabu cha Allah tabaraka wa taala, anza sasa mazoezi ya kuisoma Qur'an. Kama ulikuwa ni mvivu katika saum, anza sasa kuizoesha nafsi yako katika saum. Saum za Jumatatu, saum za Alhamisi, saum za masiku meupe. Soma sana Qur'an, kithirisha kutoa sadaka. Almuhimu ibada ni zile zile, hapana swala maalum wala hapana saumu maalum ya mwezi mtukufu wa Rajab. Haya ni kwa mujibu wa maneno ya wanawazuoni wetu wa Ahlu Sunnati wal Jamaa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atumakinishe katika sunna, atujalie tuzipende sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, atujalie ni katika watu wanaozihami na kuzilinda na kuzihifadhi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasallu ala nabiyikumul karim, faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسولك أجمعين، وارض عنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.